Rasulullah, Rasulullah, kaletwa na Subhana. Rasulullah, Rasulullah, kaletwa na Subhana, kaletwa na Subhana. Wallahi tumwigeni, pia tumsome sana, pia tumsome sana, pia tumsome sana, sana sana.
Ziwasaidie katika maisha yao. Sasa kwa kuwa muda ushafika wa mimi kwenda mashambani, kaona ni heri nikuite dada yangu ujue hili, maana kuna leo kuna kesho.
Sawa. Sawa.
Sitaki kuacha ugomvi kwenye dunia,
Sawa kaka.
dini inakataza.
Kweli kabisa kaka.
Baba,
Ndio baba.
muda sasa umefika mimi wa kutaka kwenda kuweka sawa yale mashamba.
Sawa sawa.
Nimemwita shangazi yako ili mjuane na nimfahamishe hili,
Sawa sawa.
nisiache ugomvi kati yako na dada yangu. Na kwenda shamba sasa. Nikirudi huko kila kitu kitakamilika, makaratasi yote nikirudi naye nitakukabidhi, hata kama dadangu hayupo, maana tushaliongelea hili.
Sawa kabisa kaka.
Shukrani sana.
Nadhiri nataka uitimize kabla haijapita miezi 3.
Sawa sawa.
Nadhiri iwe ushaikamilisha kwa mujibu wa dini, Allah ndiyo anavyotaka.
Mimi
Sawa.
Nakamilisha nadhiri yangu kwako.
Shukrani.
kaka, mimi nashukuru kwa hilo ulilolifanya, ni la maana sana kwa sababu ya watoto wetu, maana hawa ni watoto wetu wote na huyu kijana ni mtoto wetu pia. Kwa hiyo tunamshukuru Allah kwa hilo ulilolifanya. Sisi tunaomba uende urudi salama kakaangu. Kwa hilo tu nasema asante sana, na ukienda shambani naomba kaka usisahau kile unachoniletea.
Dada bwana, hakuna shida dada.
Usisahau, usisahau, usisahau bwana. Haya, sawa, haina shida.
Basi mimi nafikiri baba, mimi nakutakia safari. Mimi sasa nakuomba nasafiri, nitakie dua nifike salama.
Yaani mimi nitapiga ikhirasu nyingi na suratul Fatiha za kutosha baba. Ufike salama na urudi salama.
Amina.
Ah, shukrani.
Haya, asante.
Basi mimi ngoja niwaache baba.
Na mimi nakwenda kujiandaa.
Haya, karibu.
Haya baba.
Dada, nakwenda kujiandaa.
Haya, sawa, haina shida kakaangu.
Asante. Asante.
Kaka, umefanya la maana.
Eh?
Umefanya la maana sana.
Haya!
Ba! Kapatwa na kitu gani tena?
Sijui tena.
Asija kawa amedondoka mtoto wa watu. Hebu muangalie kaka.
Bwana we. Haya, ngoja nimwangalie.
Sawa, haina shida.
Vipi?
Ah, hamna mzee wangu. Unajua tena si watu wa mipira mipira, sasa nasikia kwa timu yangu imetupia ndio ngawa nashangilia. Kwa hiyo
Umenistua sana baba.
usio na wasiwasi mzee, kila kitu kiko sawa.
Hakuna matatizo.
Hakuna kabisa.
Hey! Mungu wangu.
Bwana sio na wasiwasi mzee.
Uko salama?
Niko salama mzee wangu.
Hakuna matatizo.
Wala hakuna tatizo mzee wangu.
Basi safari njema.
Ah, shukrani.
Wangu, karibu sana.
Ndio. Bwana nashukuru Mungu ndugu yangu.
Naona baada ya kuoa umepotea kabisa.
Bwana
Huonekani.
Bwana unajua unakumbuka msheli wangu mmoja yule?
Mwalimu Kofta, nilikuwa namuita Mwalimu Kofta yule. Kipindi wa Madrasa Nurania, ana nyimbo yake moja alikuwa akifika kwenye adha za harusi hizi, alikuwa anapenda sana kuimba hiyo. Aliyosema olewi, oh, mbona leo kaolewa.
Kaolewa.
Baba amepata mama, furaha ya leo. Ah, Mwenyezi Mungu amlaze pale pema peponi yule mwamba. Alikuwa anafanya, anakuwa na majambo, alikuwa na vita sana yule shehe. Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, jambo la sasa linakwenda vizuri.
Ah, jambo zuri. Naona sasa hivi hadi kuna wili unanawiri ndugu yangu.
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndoa tamu umeiona?
Umeona ndugu yangu? Bwana, ndoa nzuri ndugu yangu. Na sasa hivi huwezi amini. Yaani zile neema naziona sasa kwa sababu hata yule mzee juzi tu tumetoka kufanya kikao cha dharura. Mimi, Mariam pamoja na bibi. Yule mzee tayari kashanambia, mwanangu, muda wowote naenda kukukabidhi mipango mzima.
Mashallah.
Yaani sasa maana muda si mrefu mimi nakabidhiwa ile mambo, japo taarifa za mali zilinikatisha kidogo moyo, lakini baadaye nikajipa moyo kwa sababu mimi nilitegemea labda nitapewa migari, mijumba, lakini yule mwamba anadai kwamba nitaenda kukabidhiwa, ana mashamba sijui eka 50. Ana eka 50 ndo atanikabidhi hizo eka.
Ah, unajua shehe wangu Masunga, nikwambie kitu. Hakuna kitu bora na kitu kizuri kama ardhi. Ardhi ndiyo kila kitu kwa sasa hivi. Kila kitu kwa sasa hivi. Alafu umesema kwamba heka ngapi?
Eka 50.
Heka 50 ni nyingi sana. Kwa sababu ukisema uziuze leo hii, wewe na Bi Mariam mtakula mpaka mnakufa. Achilia mbali magari, sijui manyumba, manini, hivyo ni vitu ambavyo havina thamani kuliko ardhi. Nakwambia shehe wangu.
Allahu Akbar. Kwa maana mimi kumbe sijafeli.
Kabisa, ni watoto wa mjini wanakuambia hapo hapo umecheza. Umebutua hapo.
Bwana, mimi kwanza nikizipata zile mali, cha kwanza kabisa nikishazipiga napiga kwanza eka zote mjini naziuza zile. Cha kwanza kabisa kwanza nakutoa hapa. Mimi sitaki hapo upange. Na kuchukua hapa na kupeleka pale karibu na madrasa na kutegea vyumba viwili. Hiki ni chumba cha mwalimu Kakoza, atakuwa hapa anafundisha hawai madrasa. Madrasa ndani mule weka tiles, watoto wanasoma ndani ya kiyoyozi. Masjidi la Abbas, naambia Sheikh Abbas, hii masjidi tayari napeleka golfa mbili juu.
Ah, basi usisahau wewe unayozungumza kwa sababu hiyo ni nadhiri, na nadhiri unaijua kabisa Mwenyezi Mungu kaiweka katika fungu gani.
Basi sasa na Mungu, kwa hiyo wewe sisahau hiyo. Hiyo sisahau, na Mwenyezi Mungu anijalia niongoze nisisahau. Hiyo ndo dhamira yangu ya kubwa nitakayoweka.
Okay. Ila wewe na Bi Mariam mko vizuri kabisa, mko salama?
Ah. Yaani kuhusu Mawarda. Ya. Uweze amini mwalimu Kakoza sasa hivi mtoto mdoto yuko hapa. Fungua juzu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa sababu mtoto kidogo Mwenyezi Mungu hakumfanyia wepesi kwenye elimu, babake japo ana elimu lakini naona sio kufundisha Qur'an. Mdoto niko naye namfundisha sura Al-Fatiha, naenda naye kwanza juu alafu nitashuka naye chini, mtoto akae katika mazingira ya kidini, muda wote nambebisha. Sitoki mwamba muda wote mimi niko pale. Na swala tano sasa hivi muda wote na swali.
Ila shehe, kuna kitu kimoja ambacho nimekikumbuka. Yaani wewe baada ya kuoa umetoweka kabisa msikitini, madrasa huonekani. Umeelewa? Yaani imekuwa ni mtihani. Tatizo nini?
Bwana Kakoza, yani kuto kuniona madrasa, tegemea miezi miwili mitatu kweli kuto kuniona. Kwa sababu muda wote mimi naswali na mke wangu. Niko na mke wangu muda wote, mimi ndo imamu, yeye maamuma, tunaswalisha. Sitaki kae mbali na bibi wangu kwa sababu najua muda wote nakabidhiwa mali, kwa hiyo unatakiwa nisikae naye mbali. Kwa hiyo muda huu kweli madrasa hutoniona wala masjidi. Na swali ya nyumbani. Sitaki shida. Kwa hiyo kutokuniona usije labda swali. Swala tano kifika kabla swala chukua mke wangu namweka nyuma, mimi nakuwa imamu. Kwa miaka hii, kwa miezi hii, hai kwa madrasa unaweza usinione.
Basi inshallah kama ni hilo jambo la kheri.
Ndio.
Kikubwa tu ni dua na uzima.
Kheri.
Na kama jinsi unavyosema unazidi kumnoa katika elimu ya akhera, inakuwa ni jambo zuri sana.
Sahihi kabisa bwana.
Mimi nashukuru sana bwana. Maana ulikuwa umepotea.
Basi bwana, neema zinakaribia, usihofu bwana Kakoza. Yaani wewe niombee dua, neema zinakaribia. Tegemea mikuku ya kienyeji kuna kila bei inashuka.
Tuombe uzima.
Ah, basi inshallah bwana.
Baba, Masuna ameoa kisa nini? Maslahi. Unajua hilo?
Sheikh, bado sijakuelewa.
Bwana mkubwa sikaoa na kwenye shughuli yake tumeenda Ila bwana Masunda ameoa kwa nia ya maslahi, yani ndoa yake ya kinafiki, yani kaangalia maslahi mbele, akaona kwa ajili pale kuna maslahi, bwana nifanyie nioe.
Ndio. Kabisa.
Umenielewa nahisi?
Hapo nimekuelewa vizuri. Lakini inawezaje kuwa ni ndoa ya kinafiki na wakati taratibu zote amezifuata? Kama ni dua tumesoma, umeelewa?
Ndio.
Na sherehe pale tumefanya kubwa tu.
Ndio.
Inawezaje kuwa ya kinafiki? Maana bado sijaelewa kwa sababu misingi yote kaifuata. Na ni shehe mwenzetu yule. Umeelewa?
Ndio.
Sasa unaposema ni ndoa ya kinafiki, sijajua kilichopo kati yako wewe na yeye, labda kuna kitu gani kinaendelea mpaka kufikia kuzungumza hivi.
Ni vizuri. Nimemaanisha hivyo. Yule binti baba yake mzazi aliongea kuwa akitokea mwanaume yeyote anataka kumuoa mwanangu nitampa mali zangu zote. Ndio bwana Masunda akaona vile akaamua kwenda kuoa ili apate mali.
Hali vipi? Kheri, mpo mashekhe? Mbona kama mlikuwa mna shura kidogo mnataka kutoka?
Karibu sana.
Bwana kheri.
Bwana, bora hivyo umefika. Sababu hatupaswi kwenda kutetea pembeni. Umeelewa? Na tumeshaambiwa alfitnatu ashadu. Bwana huyu bwana alikuwa anakuteta hapa muda sio mrefu.
Ananiteta mimi?